Soprano kusema sijui bwete, sijui nini, sijui noma, sijui fire, that is rubbish. Hiyo ni kuwahadaa Wakenya. Ile kazi mlichaguliwa ni kuchunga maisha ya Wakenya, and it cannot be William Ruto na mtu yako ya mkono mnaendelea na campaign as if there is no problem in Kenya, as if people are okay, when people in Garissa, Wajir, Mandera, they are dying because of hunger, when animals are dying because of hunger. Nyinyi mnaendelea tu na campaign, mko juu ya gari mkitafuta kura. And of course, the most sad thing ni kwamba wale watetezi ya watu wa Mandera, ya Garissa, ya Wajir, ya Marsabit, Isiolo, Turkana, they are quiet. Hata hawa waongei. Sasa Riggy G anaongea. Sasa huyu Riggy G anatetea hii watu, ndio mnasema ni mkabila. No, you are quiet. Why are you quiet? If you had done your work, I will not be speaking today. My brother, shida ya Northern Kenya ni uongozi. Pesa iko ya kutosha ya kubadilisha maisha ya watu ya Northern Kenya, wapate mashule sawa, wapate barabara, wapate maji, wapate hospitali ikiwa na madawa na watoto wasome. Last year 850,000 children from these five counties hawakuenda kwa shule because kwanza hata hawana chakula, madarasa hakuna, hakuna programu yoyote ya vile hii watoto watasoma. Na mimi nashangaa viongozi wao wako hapa Nairobi, wako gym, wako Dubai, wako Cape Town, as if nothing is going on. They don't care and they are not interested. They have abandoned their people. So mimi nimeamua, na mimi nataka niambie watu wetu, mimi Riggy G nitajitolea kutetea nyinyi na mtaona mabadiliko. Nitaendelea, and I want to encourage wale wamenitumia messages, and I'm going to open a communication channel. Nitatangaza hivi karibuni where people can send me pictures of schools, ndio tusitangaze Wakenya waone. We shame these leaders. We must shame them. Yeah? We must shame them before the people of Kenya. Wawache kutembea hapa Nairobi waonekane kama ni watu ya maana. Wanatutumia picha watoto wakisoma chini ya miti, tunaweka kwa mtandao, Wakenya wanaona. Wewe ukienda gym, instructor akikuangalia nauliza, "Wewe umekuja hapa gym kufanya this and this is your school?" We must shame these leaders. They deserve to be ashamed. There is no way they can abandon their people and go on with the life as if their children are not suffering, as if women are not suffering, as if there is poverty is not ravaging the people who elected them. This is wrong. It's inhuman. It's ungodly. It's unacceptable. And these leaders must be called out. Na mimi nimejitolea, hakuna pahali mimi watanipeleka. Mimi I am one leader. I don't care. Mimi nitaongea ukweli, na hii ukweli yangu itakuja kuokoa watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Mandera, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo. I will be your spokesman going forward and I will be speaking for you, and I'm going to create a channel of communication between me and the people of Northern Kenya, ndio nipate first hand information. Kama hiyo nimetumiwa, nasema there is only one school for the deaf in Wajir and it has no water and it has no sanitation. Nimetumiwa mapicha na watu ambaye watoto wanasoma chini ya miti. Hao wajumbe tutawaanika, hata kama mmezuia maredio kuja, hamjaona chochote. Tutaeleza Wakenya nyinyi akina nani. Ndio saa ile mnajenga maflati hapa, mkienda kusupervise mijengo ya orofa 16, mafundi wakikuangalia wanauliza, "Wewe ni kiongozi wa saa ngapi? Wewe unajenga orofa 16 na kwenu watoto wanasoma chini ya miti." It's a shame. Na mnakimbia hapo msikiti kila siku mkijifanya vile mnaogopa Mwenyezi Mungu. How do you fear God and you go to mosque every day to pray when you squander funds meant for young children to go to school, wanasoma chini ya miti, na wewe unajifanya ati vile wewe ni Muislamu? This is a shame. It's unacceptable. And these leaders must be exposed and they must be called out. The liberation of the people of Northern Kenya has begun in earnest. Na mimi ndio nitaongoza hiyo vita ya kuokoboa watu ya Northern Kenya. We must help them. Lazima tuwasaidie kwa sababu ni Wakenya wenzetu, ni binadamu wenzetu. Tusipowasaidia watasaidiwa na nani? Wale watu walichagua, they have abandoned them. Not just abandoned, they have turned against them. Because when you take money meant for schools, unaenda kujenga nayo manyumba, that is turning against your people.
When you take money meant for hospitals, unaenda kujenga maflat, that is standing against your people. When watu wanakufa na drought, hakuna maji, and you are quiet, that is standing against your people. Somebody must speak for these people, my brother. Mimi nimejitolea and I will speak for them from today going forward. Every week nitakuwa nafanya presser. I must call out these leaders and I'm going to get all the data na nitatangaza maybe the day after tomorrow the platform ya information kunifikia real time, ndio tuanike hii watu before the people of Kenya. I don't think there is any other way ya kusaidia watu ya Northern Kenya ni kuanika hii viongozi wajulikane hakuna kazi wanafanya na wajulikane ya kwamba pesa wamepewa ni kiasi hii and there is nothing on the ground. Na mimi I want to challenge them. Instead of calling me a tribalist, go and build schools. Instead of saying that mimi nachukia Wasomali, go and build hospitals. Instead of saying that ati mimi sitaki wafanyabiashara ya Wasomali, go and invest there so that the people there can do business. Why are you investing here in Nairobi? Why can't you invest back home? Invest back home. Na mimi I lead by example. Uliona nilipelekwa pale Senate nikiwa accused ati watoto wangu wamenunua hoteli Nyeri. Yes, walikopa pesa, wamenunua hoteli nyumbani. As we speak wameandika watu 200 huko nyumbani, na hiyo hoteli yao wananunua mboga hapo karibu, wananunua carrots, wananunua kitu hapo, inatengeneza economy hapo Nyeri. That is what you do. How do you say you can help the people of Kenya kama huwezi saidia watu ya nyumbani? Na unajua alikuwa ananiingilia ati mtu unatetea watu yao peke yao. No, hata Wasomali they have a saying.